نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi walwafa, amma ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi chako cha Ummul Mu'minin Sayyida Khadija Al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha wa alayhi salam, ikiwa leo tumefika katika halaka ya 21 ama 22, halaka ambayo kwamba tuliahidi kuzungumzia nyumba ya Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba ya Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha ilikuwa zaidi ya makazi, ilikuwa ni kituo cha malezi bora, yani tarbia, upendo na chimbuko la Uislamu. Maelezo yako mengi ambayo kwamba yanagusia ukweli na umuhimu sana kuhusu jinsi nyumba hii ilivyokuwa na baraka na watu wa aina mbalimbali walioishi chini ya mwavuli wa mama huyu mtukufu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wa ndoa ambayo kwamba walikuwa wanapatikana, yani watoto wa ndoa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni watatu. Kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Khadija alikuwa ameolewa mara mbili. Kwanza alikuwa ameolewa na Abu Hala, ambaye kwamba huyu Abu Hala ndio alikuwa amemuoa na watoto wake. Kando na Abu Hala kuna na Atiq ama Atiq ambaye kwamba pia alikuwa amemuoa Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha. Watoto wake ambao kwamba walipatikana katika ndoa hizi mbili ni wa kwanza ni Hala bin Abi Hala ambaye kwamba huyu mtoto hakupata Uislamu, yani alikufa kabla ya Uislamu. Na mtoto wa pili ambaye kwamba Sayyida Khadija alipata kwa ndoa ya kwanza ni Hind bin Abi Hala ambaye alikuwa ni mmoja wa wasimulizi wazuri wa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika kueleza manaqib ya Mtume, katika kueleza shamail za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hadithi ambayo kwamba imepokewa na huyu Hind bin Abi Hala. Kwa huyu Abu Hala, Sayyida Khadija alipata naye watoto wawili ambao kwamba wote walikuwa ni wa kiume. Kisha Sayyida Khadija akaolewa na bwana akiitwa Atiq na wengine wakimwita Atiq, ambaye kwamba alipata naye binti mmoja akiitwa Hind bint Atiq ama bint Atiq, ambaye kwamba na yeye pia alisilimu na akaolewa na mmoja katika masahaba, lakini historia yake ni fiche, haikujulikana zaidi ya hapo. Watoto wa Mtume na Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha pia walikuwa ndani ya ile nyumba, ambapo kwamba ndoa yao ilibarikiwa kupata watoto sita ambao walilelewa katika mazingira ya utulivu. Nao ni Al-Qasim ambao kwamba ni Mtume alikuwa akiitwa Abul Qasim kupitia huyu mtoto. Kuna na Sayyidina Abdullah ambao kwamba tumemzungumza, kuna Sayyida Zainab, kuna Sayyida Ruqayya, Sayyida Umm Kulthum, kuna na Sayyida Fatima Az-Zahra radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hivyo ukichanganya hawa sita wa Mtume na Sayyida Khadija, kisha na wale watatu wa ndoa ya kabla ya kuolewa na Mtume, wanakuwa watoto tisa tayari ndani ya nyumba ya nani? Ya Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Nyumba hii haikuwa na watoto wa kuzaa tu, bali ilikuwa na vijana waliochukuliwa kama watoto wao. Hii nyumba pia ilikuwa na kuna watoto wa kulelewa. Wa kwanza ni Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua kutoka kwa ami yake Abu Talib ili kupunguza mzigo wa familia, akalelewa na Sayyida Khadija kama mtoto wao. Na hapa ilikuwa ni baada ya ukame ambao kwamba ilikuwa imeingia Makka, hali ya Abu Talib ikawa ni hali mbaya, hali dhaif. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukumbuka wema aliofanyiwa na Abu Talib alipokuwa akilelewa kule, akamchukua Sayyidina Ali akiwa mdogo, ikawa wao ndio watamlea yeye na Sayyida Khadija. Kuna na Sayyidina Zaid bin Harith alikuwa pia ndani ya hii nyumba, ambapo kwamba alipewa zawadi Sayyida Khadija, naye akampa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sayyidina Zaid, hapa tukiguzia kidogo, Sayyidina Zaid alinunuliwa kwa bahati mbaya akihesabika kama mtumwa, japokuwa yeye si mtumwa wala kabila lao sio kabila la watumwa, ni katika makabila ya Kiarabu, makabila ambayo kwamba ni safi, hawana watumwa. Lakini kulitokea vita ama alipotea Saidina Zaid akapatikana, na wakati huo ilikuwa ni katika zama ambazo kwamba utumwa umeshamiri. Akachukuliwa akauzwa kama mtumwa. Alimnunua ni Hakim ibn Hizam ambaye kwamba ni anamuita Sayyidah Khadija shangazi. Alipokutana na Sayyidah Khadija akampa Sayyidah Khadija kama zawadi. Sayyidah Khadija alipopatiwa kama zawadi huyu Zaid bin Harith, Sayyidah Khadija alipokuwa yuatembea naye ama yuko naye, akaona namna Mtume anavyomwangalia Zaid bin Harith. Sayyidah Khadija akanotice kwamba mume wake amempenda Zaid bin Harith, akampa kama nini, kama zawadi, na ndio akawa amelelewa ndani ya nyumba ya Sayyidah Khadija chini ya maangalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kufikia Mtume akampa uhuru na kumpenda kiasi cha kuitwa Zaid bin Muhammad, kabla ya kuteremshwa aya za kukataza uasilia. Yani kabla ya zamani ilikuwa waweza kumadapt mtoto, waweza kumchukua mtumwa na ukambadilisha jina ukampa jina lako. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akaja akakataa kwa kusema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Ikawa lile jina la Zaid libadilishwe kutoka kwa Muhammad arudishwe aitwe Zaid bin Harith kama jina la asili la nani? La babake. Na ndio hapa wanazuoni wanasema kwa sababu Saidina Zaid alinyang'anywa title kubwa kuitwa Zaid bin Muhammad, Mwenyezi Mungu akabadilisha akampatia Zaid kikubwa kuliko ile alonyang'anywa. Zaid amenyang'anywa jina la Mtume, Mwenyezi Mungu akambadilishia akawa Zaid ndio sahaba peke yake aliotajwa kwa Qur'ani, kwa sababu tumekunyang'anya jina la Mtume, sasa tunakutaja ndani ya Qur'ani. Ikawa Zaid ndio sahaba peke yake, ukimtaja unapata thawabu 30, kwa sababu kwa Qur'ani tumeambiwa kila herufi unapata 10. Sasa Zaid ni Z, Y na Dal. Kwa hivyo ukisema Zaid tu unapata thawabu 30 kwa sababu ni jina lapatikana ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani. Katika watoto wengine ambayo kwamba walilelewa na Sayyidah Khadija ni Az-Zubair ibn al-Awwam. Huyu ni mtoto mwingine wa ndugu yake Sayyidah Khadija mkubwa akiitwa Al-Awwam ibn Asad ibn Khuwailid, ambaye kwamba huyu Al-Awwam, yeye Awwam, Hizam na babake Sayyidah Khadija wote waliuliwa katika vita vya Harbul Fijar, vita vya Fijar ambao kwamba vilikuwa vikipiganwa Maka. Kwa hivyo Zubair ibn Awwam ni mpwa wa Sayyidah Khadija, yani ni nephew ya Sayyidah Khadija, mtoto wa kakake ambaye pia alipata malezi na mwongozo katika nyumba hiyo ya Sayyidah Khadija. Kwa hivyo kule walikuwa ni 9, ongeza na hawa watatu wamekuwa watoto 12 ndani ya nyumba ya Sayyidah Khadija. Vile vile kulikuwa na Ummu Aiman. Ummu Aiman ni mwanamke jina lake la asili akiitwa Baraka. Kisha baadaye baada ya kuolewa akapata mtoto akamwita Aiman, ndio akajulikana zaidi kama Ummu Aiman. Ummu Aiman alikuwa ni kiungo muhimu sana katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akimpenda sana, na alikuwa akimuita ya umma, e mamangu, na akisema huyu ni mama yangu baada ya mamangu mzazi. Na ni kweli, kwa sababu Ummu Aiman ndo alobakia kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni milki ya Mtume. Ummu Aiman alikuwa kwanza, alikuwa ni mtumwa na alikuwa ni mtumwa wa Abdillahi babake Mtume. Alipokufa Abdillahi, ikawa Ummu Aiman amebakia kuwa ni milki ya Amina mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Aiman akabakia ni milki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio anarithi kila kitu. Kwa hivyo Ummu Aiman akabakia ni milki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu wakati wa babake, mamake na baadaye. Na ndiye aliyemrudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka baada ya kufiwa na mamake kule Abwa. Alipotoka mamake Mtume kwenda sehemu za Madina kuzuru kaburi la babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa njiani wanarudi wakafika sehemu ambapo kwamba yaitwa Abwa, mamake Mtume akashindwa na safari na kufariki. Baada ya kuzikwa, Ummu Aiman ndo alomchukua Mtume kumregesha wapi? Kumregesha Maka. Na hii yaonesha uaminifu wa Ummu Aiman. Alikuwa yuko peke yake, ilikuwa yawezekana kumchukua Mtume na kutoroka naye, kwa sababu mimi sasa narudi Maka kuendelea kuwa slave. Alikuwa anaweza kutoroka, lakini la, kwa sababu ya uaminifu wa ule mwanamke alimchukua na kumpeleka kwa babu yake Saidna Abdul Muttalib. Ndiye mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Aiman ndiyo mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mamake. Abdul Muttalib alikuwa ni msimamizi tu wa kununua vitu na kuleta vitu, lakini ule mlezi, ule mwenye kulea haswa alikuwa ni Ummu Aiman. Hii ni kuonesha Waafrika Tuna fungu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake Ummu Aiman alikuwa ni Mwafrika kutoka Ethiopia, alikuwa akiitwa Baraka, na yasemekana alikuwa ni mwanamke mweusi ambaye kwamba alikuja na watu wa Ashabul Fil, wale walotaka kuivunja nini Alkaaba, katika wale waliookoka. Na hapa ndipo tunasema kwamba wale wa Ethiopia ambaye kwamba walikuwa wakipatikana Maka, wengine huuliza hao wa Ethiopia walikuwa wametoka wapi? Yasemekana asili yao walikuwa wamekuja na Abraha kutoka Yemen, kwa sababu Abraha ni Muethiopia, lakini walikuwa wameicolonize Yemen. Kwa hivyo Abraha alipokuja alikuja na group kubwa, kuna wale walioangamizwa na kuna wale waliookoka. Kama yeye Abraha alipata majeraha akatoroka, lakini akafa akiwa njiani anaelekea Yemen, na kuna wale ambao kwamba walibakia wakashikwa wakawa ni slaves katika mji wa Maka. Sasa katika hao huyu Baraka yasemekana ni katika silsila ama lineage kama hiyo. Vile vile yasemekana ndiye mtu pekee aliyemjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa shahidi wa karibu tangu kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi kufariki kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Ummu Aiman, japokuwa pale wakati akimlea Mtume si kwamba alikuwa ni mtu mzima sana, alikuwa tu ni msichana, si mtu mzima, lakini alikuwa ni msichana. Ummu Aiman ndiyo sahaba peke yake ama ndiyo mtu peke yake alomuona Mtume tangu kuzaliwa, akakaa na Mtume kabla ya utume, akaishi na Mtume baada ya kupewa utume, na akaishi baada ya Mtume kufa. Maanake Ummu Aiman bado yuko, Mtume amekufa, amemwacha Ummu Aiman. Kwa hivyo Ummu Aiman aweza kuelezea Mtume kabla ya kuzaliwa na kueleza mpaka baada ya kufanya nini, baada ya kufariki. Ummu Aiman ilipofika wakati wa kuolewa baada ya Mtume kumwachilia huru, aliolewa na bwana akiitwa Ubaid bin al-Khazraji. Ubaid bin al-Khazraji ambaye kwamba huko alikuwa ni mtu wa Kimaka, wakapata mtoto akiitwa Aiman. Huyu Aiman pia alikubali Uislamu na alikufa shahidi katika vita vya Hunain. Kisha baadaye, baada ya huyu Ubaid bin al-Khazraji, baada ya kufariki, Ummu Aiman akawa amekaa hana mtu wowote wa kumuoa, kwa sababu labda ya sura zake, kwa sababu labda ya rangi yake, na yeye yuko katika maeneo ya Waarabu, rangi yake ni nyeusi, labda sura zake zilikuwa sio za kuvutia. Ikawa Ummu Aiman hakupata mwanamume yoyote wa kumuoa mpaka Mtume aliposema kwamba yeyote anayetaka kuoa mwanamke wa peponi basi amuoe ule. Na Mtume alikuwa hawezi kumuoa Ummu Aiman kwa sababu ni mamake. Mtume aliposema hivyo, Saidna Zaid bin Harith akawa wa kwanza kuinua mkono kumwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kuoa mwanamke wa peponi. Na Saidna Zaid bin Harith ukumbuke kwamba ni mdogo sana kwa Ummu Aiman, lakini Uislamu katika ndoa haiangalii ukubwa wala udogo, yaangalia maridhiano na makubaliano ambayo kwamba mumekubaliana. Kwa hivyo Saidna Zaid bin Harith akawa atamuoa Ummu Aiman na wakapata na yeye mtoto akiitwa Osama bin Zaid. Osama yule ambaye kwamba akiitwa Ibnu Hubbi Rasulillah, mtoto wa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Osama ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia jeshi akiwa na miaka 20, jeshi ambayo kwamba ndani yake kuna Saidina Abu Bakr, kuna Saidina Umar, kuna Saidina Uthman, kuna Saidina Ali, lakini akapewa yeye bendera ya uongozi. Alikuja akapendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Makureishi hata watu wa Madina alipoiba yule mwanamke akiitwa Fatuma Al-Makhzumia, alipoiba akataka kukatwa mkono, wakasema lakini huyu ametoka kabila tukufu, hatuwezi kumkata mkono. Wakataka mtu ambaye kwamba ataenda kumwombea msamaha mbele ya Mtume. Walikosa mtu ambaye kwamba aweza kwenda kwa Mtume, wakamtuma Osama, huyu mtoto wa Zaid, mtoto wa Ummu Aiman, enda ukatake ukatushufaie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio alipokuja akamwambia Rasulullah, hawa wanasema hivi. Ndio Mtume akamwambia Osama, atashfau fi haddin min hududillah, wewe wataka kuombea mtu msamaha ambaye kwamba amekengeuka, amevuka mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa wallahi law saraqat Fatimatu bint Rasulillah, law angeliiba Fatima binti yangu mimi, laqata'tu yadaha, ningekata mkono wake. Kuonesha katika Uislamu hakuna masala ya huyu ni mtukufu, sijui huyu ni nani, la, maadamu umefanya kosa hadi utasimamishiwa. Katika kuonesha tarbia nzuri ya Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha na kipimo cha ukamilifu wa malezi yake ni kuwa wote hawa tulowataja, wale watatu wa kwanza kabla ya Mtume, watoto sita wa Mtume, wale watoto watatu walolelewa na Sayyidah Khadija pamoja na Ummu Aiman na mtoto wake, wote hawa waliokuwa chini ya paa La Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha walikuwa wa kwanza kuamini Uislamu kwa malezi ambayo kwamba walikuwa wamepata. Yeye mwenyewe Sayyida Khadija alikuwa wa kwanza kuamini katika wanawake, bali katika watu wote. Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiyo mtoto wa kwanza kuamini. Sayyidina Zaid bin Harith naye ndio mtumwa wa kwanza kuamini, ndio mwachwa huru, si mtumwa, ndio mwachwa huru wa kwanza kuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile mabinti zake wote kuamini kwa pamoja. Hii ni alama ya kuonesha Sayyida Khadija malezi yake yalikuwa vipi. Hii inaonyesha kuwa nyumba hiyo ilijengwa juu ya ukweli na uaminifu. Hawakuona kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile kutoka kwa Khadija illa khair. Ndio maana ikawa vigumu kwao kukubali ujumbe, na ndio maana ikawa ni rahisi sana kwao kukubali ujumbe wa tauhidi, yani ilipokuja dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nikimaliza ni kuache na dokezo hiki la malezi ama tarbia ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba ya Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha ilikuwa chuo kikuu cha kwanza cha Uislamu. Hapa ndipo uaminifu ulipandwa, uvumilivu ulifundishwa, hasa wakati wa vikwazo vya Shi'ib Abi Talib. Mahaba ya dhati kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yalistawishwa na mengine mengi, na ni kutokana na malezi haya tunaona hata baada ya kifo cha Sayyida Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumsahau Sayyida Khadija. Alikuwa akichinja mbuzi na kutuma nyama kwa marafiki wa Sayyida Khadija, akienzi ule ukarimu na mtandao wa kijamii aliyoujenga Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Inshallah mpaka hapa tukome katika episode hii ambayo kwamba ilikuwa tuzungumzia nyumba ya Sayyida Khadija baada ya utume. Inshallah katika episode inayokuja tutazungumza mambo bado ambayo kwamba yanachukuana na historia ya Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة، فعسى